Hey, hamjamboni tena. Karibuni, karibuni, karibuni. Anyway, kwa majina ni Betty Katuku Chanzi. Nataka kwanza nishukuru, niwapatie asante kwa subscribers wapya, wageni, wale ambao ni wageni, jamani mmekuja hivi karibuni. Najua ni kitambo, wengine hawajaniona, wengine hata hawanijui. Venye naongeanga ni mnaona tu video alafu mnasema huyu mwanamke jamani, ehe, ni mimi. Anyway, kwa majina ni Betty, na wale ambao ni wageni ni nataka niwakaribishe. Nataka tuongelelee kuhusu jambo fulani ama vitu vitatu ambavyo mwanamke, wewe kama mwanamke, kwa sababu sisi wanawake nasi tulibarikiwa jamani. Wanawake tulipewa midomo, wanawake tulipewa na maneno, wanawake tulipewa maasira ya hapa na pale. Sasa basi, ni vitu gani ambavyo vinastahili usiwahi kumwambia mpenzi wako, mme wako, ama pengine mwenye unatarajia atataka kukuoa, alafu unataka kumweka chini? Yaani umeona amekufikisha mahali, amekuchukiza, yaani umekasirika kabisa, mpaka umeamua sasa huyu namtukana leo mpaka atie akili. Maanake sisi nasi hai. Yo. Sasa vitu ni vitatu. Lakini nikisonga kwa wanaume pia napo, tafadhalini nataka niwaambie kwamba treatment is a store. Treatment is like a bank. Treatment ni mahali unaeka jambo lako ambao utakuja kuhudumiwa nalo kesho. Inaweza kuwa wewe pengine ni kitombi, wewe pengine ni mtu wa kutoka nje, wewe pengine ni mtu wa kufanya nini, lakini unamwacha bibi yako pale nyumbani, unamwacha demu wako pale nyumbani, ama pengine haumpeleke outing, lakini wale watu wa kule nje unajua kuwapeleka nje, unajua kuenda kuwapeleka lodging, unajua kupeleka hotelini, unajua kuwapeleka beach, unaweza kuwapeleka mahali popote wakaenda wakasherehekea, ili hali yule wako mwenyewe yuko pale nyumbani, hukumwachia hata shilingi. Mwanaume, yule mwanamke uliyemweka pale nyumbani ndio tegemeo lako la kesho. Nimesema ni mwanaume, lakini pia mwanamke. Nataka niongelee mahali kuwili kule, kwa sababu kuna leo na kesho. Kuna mmoja anaweza kuvunjika mguu akahitaji mwenzake, kuna mmoja anaweza kuvunjika mkono akahitaji mwenzake, kuna mmoja anaweza kuvunjika kidole akahitaji mwenzake. Kuna mahali unaweza kuguswa ukakua, kuumizwa ukakuwa hauwezi kufanya jambo lingine, jambo mpaka mtu mwingine pale, na yule mtu ni yule partner wako ambaye ulikuwa unamtreat vibaya ama ulikuwa unamuongelesha vibaya. Yule mtu sasa ndio utakuwa unakuja unamhitaji, kwa sababu kunafika wakati ikakuwa familia hawako karibu na wewe, familia hawatakuhitaji karibu na wewe, familia watakuwa unakuja kukuangalia na kurudi. Lakini je, yule mwenye yuko pale karibu na wewe ulikuwa unamtreat vipi wakati alipokuwa mko wazima, wakati ule mlikuwa mnatembea, mlikuwa mnakaa vipi? That is the first question you have to ask yourself. Nilikuwa nakaa vipi na mpenzi wangu? Wakati huu nimeumia, wakati huu nimepata shida, namuhitaji yule mwanamke ama namuhitaji yule mwanaume, utafanya nini wewe? Na saa hizo ndo sasa shachepuka kweli kweli, anatoka kutoka. Kwa sababu gani? Ushaketi chini venye ulivyokuwa unamfanyia, alivyokuwa yeye pia naye ameketi chini kwa nyumba. Tumeelewana wanawake, wanaume? Nataka nirudi kwa wanawake. Wakati ule utakapokuwa umekasirika kiasi cha kwamba umekasirika na unataka umteteshe yule mwanamume, yaani kwa sababu huwezi kumpiga kofi akaumia, lakini utamuumiza kwa maneno. Tafadhali muongeleshe tu mambo mengine ya kawaida, pengine anakula sana, pengine analala usingizi mkubwa mwingi, pengine vitu kama hizo. Lakini kuna vitu vitatu very important. Wewe mwanamke usiwahi kumwambia mwanaume, kwa sababu huyu mwanamume anaweza kufika siku moja ukimwambia hivyo anaweza kumezea leo na kesho, kwa sababu wanaume si watu wa kuongea, si wengi wa kufunguka na si wengi wa kuongea, but kuna wale ambao wanapiga nduru na wakipiga nduru kuongea it's like they always talk nothing. Ni huwa hawaelewi ni nini wanasema, baadaye huwa wanakuja wana regret, kwani nilikuwa nasema nini? Sasa nilikuwa namtetesha bibi yangu. Anatamani akuombe msamaha, lakini he never knew chenye alikuwa anasema. Lakini sisi wanawake tukiongea huwa tumepanga hiyo insha ama hiyo novel huwa tushaipanga before tuje tuiweke hadharani. Maanake huwa tushaiandika kitambo kwa akili, kuanzia heading mpaka kibwagizo mpaka mwisho pale, sisi wanawake, na hatusawingi hata leta moja.
So mwanamume ni lazima ukuwe careful na wakati ule ambao utakapokuwa unamtreat huyu mwanamke, manake mwanamke anaekanga kitu kwa miaka 5 zaidi kwa akili yake na kila kitu na tarehe yake na siku yake. Venye utakavyomfanyia leo ndivyo atakavyokuja kuambia baada ya miaka 5. Venye utakavyomwambia kesho ndivyo atakavyokuja kuambia baada ya miaka 3, 10 huko. Na atakumbuka mpaka ni saa ngapi ulivyokuwa umemfanyia. Be careful. Tumeelewana? Mwanamke, kuna kitu ambacho kinaitwa dignity. Kitu hichi kinamaanisha wakati ule ambao pengine uko na mwanaume wako, mfichie mpenzi wako siri. Huyu mwanaume mfichie siri yake, hata kama si mzuri mahali fulani, lakini jaribu kumfichia siri yake. Na kama ako na sifa fulani pia unaweza kuzisema, lakini pia nao usiambie marafiki zako sana mpenzi wako anakufanyia nini. Manake kama anakufanyia vizuri kitandani na anakupatia mahudumizi mazuri, pia nao utaibiwa na marafiki. Be careful. Kuna jambo linaitwa pengine wakati ule ambapo utakokuwa unataka kumtetesha mpenzi wako unamwambia hakutoshelezi kitandani. Mwanamke koma. Mama koma, hilo neno siwahi kulisema. Usiwahi lisema hata kama utakuwa umepandwa na shetani wa aina gani, kama ni Abduli, kama ni shetani wa wapi, tafadhali hilo neno usiwahi kulisema, kwa sababu huyo mwanamke atakuwa yuko traumatized. Huyu mwanamke venye anamshughulikia kitandani na kumbe huwa hatosheki. Huyo mwanamume anaweza kubeba ugonjwa wa akili na ugonjwa wa moyo, kwa sababu anajiuliza kwani ni wapi nimefanyia makosa ama ni wapi nilikuwa naendanga makosa kitandani, mwanamke hafurahii. Siku utakapomwambia mwanaume hakutoshelezi kitandani, mama, hiyo ni siri yako, jiwekee. Ukiona hutosheki kitandani, toka, katafute mtu mwingine mwenye atakayeweza kukutosheleza. Utafanyaje? Ama jitafutie njia yoyote ili ya kuweza kujishughulikia wewe mwenyewe ili uweze kujifurahisha. Pili, hii ya kumwambia mwanamume ni wa kuketi tu nyumbani, wanaume wenzake wanaenda kutafuta, wakileta pesa nyumbani, wakileta vitu vya maana nyumbani, yeye kazi yake ni kuketi tu. Huyo mwanamume huo ushammaliza kabisa kabisa, kwa sababu he has struggled. Huyo mwanamume amefanya bidii zake zote, ndiyo hana kazi, hana kazi, lakini anaenda mjengo anakuletea shilingi 500, anachukua 500 anaweka mfukoni kama mwanaume. Tumeelewana? Ameenda juu zake chini huko, anaweza kuwa pengine hakusaidii kusomesha watoto, lakini anafanya fanya bidii zake, at least anaweza kuleta dinner, lunch na vitu zingine za hapa na pale. Kama hafanyi kazi huyo, basi naye ni wa kufukuza, ni wa kumtoa kabisa, aende akatafute kazi, achangamke. Wengine wamelelewa na mama zao, ni walezi malezi ya uvivu, kwa sababu mama zao tayari ni watu walikuwa wana provide na baba zao, so wale vijana ni wavivu, ambao ukimpata mtu kama huyo usiolewe naye wala usidate tayari, achana naye, achana naye, maana atakusumbua akili. Wewe utakuwa wewe ni mamake ama babake. Tumeelewana? Nyingine ya tatu ni kusema nini? Kuna wanaume wengine wananitongoza kule nje, wewe basi utanishtua na nini? Mama ngwe, hilo neno siwewe kulisema. Ndio, inaweza kuwa ndio wako wale wanaume wanakuona wana maana, unawaona wako na maana kule nje, huyu bwanako humwone ana maana, amekuudhi. Lakini panafika mahali ukamwambia hivyo, huyu mwanamume akakuchukia vibaya sana, kwa sababu first of all atathink wewe unamcheza. Sawa? Atafikiria utakuwa unamcheza ama umemuona katika ile nyumba hana maana, kwa sababu ukimwambia wanaume wengine wananifanyia na wewe hunifanyii, ama wanaume wengine wananitamani na wewe mwenyewe uko hapa hata huna faida. My friend, achana na hiyo maneno. Karibuni tena katika channel yangu, nawapenda sana na tukutaneni wakati mwingine. Tafadhalini, endeleeni kusubscribe, share and comment. Tuko sasa kwa saizi kwa pamoja tukapambana. Hata kama nitakuwa niko busy na shule, nishamalizana na shule, niso nabakia matuma mambo madogo madogo, but I'm done, so I'm back. Tafadhalini tuendeleze na channel tuweze kufika hata 100 subscribers jamani. Wengine wanang'ara ng'ara kule, sasa bado tuko chini tu, lazima tusukume hii channel yetu tusongeze mbele. Na siwezi kufanya hivyo bila nyinyi, na nyinyi ndio mikono yangu, nyinyi ndio miguu yangu, nyinyi ndio akili zangu, nyinyi ndio kila kitu changu, mnanipatia motisha ya kuweza kuongea haya. Wanawake mkuwe careful na hao maneno matatu.
Kama utakapokuwa umekasirika, umeteteshwa, umetukanwa, pengine umetaka kuongea, ongea yale shallow words, lakini mengine nenda ukaongelele chooni kule, utete huko chooni, lia umalize, funga mlango wako wa bedroom, lia mwenyewe kwa raha zako, alafu ukimaliza una shut down, unaendelea na maisha. Ukiona umeshindwa na relationship, toka. Usijinyonge, usikunwe sumu na wala usikuwe na depression kwa sababu ya mwanaume. Never. Karibuni tena katika channel yangu, nawapenda na tukutane ni wakati mwingine.